Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba hivi majuzi kati tu tunaona Uncle Shamte ambaye ni baba mzazi wa Diamond, tunaona aliweza kuweka picha ambayo ikimuonyesha, ilikuwa ni video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anaogelea kwenye swimming pool. Sasa tunaona katika hiyo video tunaona Naseeb Junior alikuwa pamoja na mama yake Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa ukiachilia mbali na video hiyo, tunajuzwa kwamba Diamond yuko mbioni kumuoa Zuchu. Sasa ni kitu ambacho kinawafanya watu wawe katika njia panda. Sasa basi, ni nani ambaye ataolewa kati ya Zuchu au Tanasha? Tunaona Diamond aliweza kumtoa Zuchu out, ilikuwa ni dinner kwenye hoteli moja ya kifahari, na walikuwa wanakunywa mvinyo kwa pamoja, wanakula chakula kwa pamoja, huku pembeni tukiona funguo za Rolls Royce. Lakini sasa Uncle Shamte ameweza kuibua lingine, ni kwamba tunaambiwa familia ya WCB ni kwamba wamekataa katakata kuona Diamond akiwa katika mahusiano na Zuhura ama Zuchu, kwa sababu wanaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo Diamond hajalitimiza. Na ukifahamu hilo ni kwamba Diamond yeye ni Muislamu, kwa dini yake inaruhusu kuwa na wake zaidi ya mmoja, ambapo pia anaweza kuwa hata wake wanne, au sio? Sasa kuna kitu ambacho tumeweza kukigundua ni kwamba familia ya WCB ambapo Mama Dangote, Uncle Shamte ndio wazazi wa Diamond Platnumz. Hawa ndio wanaopanga ni nani atakayeolewa na je ana vigezo gani, kwa sababu tunaona Mama Dangote ni mama mzazi wa Diamond ambaye anasimamia kila kitu cha Diamond, ukiachilia mbali na mahusiano, bali pia hata mali zake naye pia ni msimamizi mkuu. Bila saini yake hakuna kinachotoka pale. Sasa tunaambiwa kwamba Uncle Shamte ameweza kuvuruga sasa ule utaratibu ambao Diamond alikuwa amejiwekea kwamba anataka amchukue Zuchu wawe katika mahusiano, lakini baada ya hapo waweze kuoana. Sasa linalosema kwenye mitandao ya kijamii, yanayosema kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana, na wengi wamekuwa wakiweka picha ikimuonyesha Zuchu pamoja na Diamond wakiwa kama wanaoana, lakini sasa zinaonekana kama ni rumors na tetesi ambazo hazina ukweli wowote. Sasa tunaona Uncle Shamte alichokifanya ni kujaribu kuunganisha damu, au sio? Kuunganisha damu Naseeb Junior pamoja na baba yake, kuwaweka karibu. Na hii ina maana gani? Uncle Shamte ana target moja nzuri sana, na hii target itamsaidia pia Naseeb Junior kuweza kuishi katika maisha mazuri. Sasa aliweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior yuko katika swimming pool, na yeye akasema kwamba nitakujuza Naseeb Junior. Maana yake ni kwamba naye pia ataogelea na pia atamtumia Tanasha pia kuweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo naye pia ameweza kumjibu Naseeb Junior kwamba naye pia anajua kuogelea. Lakini sio issue hiyo ya kuogelea kama unavyoiona, ni kwamba Uncle Shamte anataka aunganishe familia kati ya Tanasha pamoja na Diamond wawe kitu kimoja, na hii sasa inaashiria kwamba waweke kando yale mapungufu, ugomvi wao, tofauti wao pembeni, waweze kulea mtoto. Na hii inawezekana kabisa kwa sababu kama unakumbuka vizuri, niliwahi kukuwekea hapa taarifa kwamba Diamond aliweza kumconvince Tanasha kumuoa, lakini pia alimtumia kaka yake Ricardo Momo kule Kigoma. Ilikuwa ni miaka 10 ya Diamond Platnumz, ambapo kipindi hicho Tanasha alikuwa anaitwa Tanasha, lakini pia alibadilisha dini na kuwa Muislamu na kuitwa Bi Aisha. Kama hilo hujui basi nakujuza kupitia Mtoto Media. Na baada ya kubadilisha jina na kuitwa Bi Aisha, expectation au matarajio ambayo yalikuwa yanatarajiwa na wengi hasa ndani ya familia, tunaambiwa kwamba ilitarajiwa Diamond aweze kumuoa Tanasha. Lakini kipindi hicho Naseeb Junior alikuwa ni mchanga sana, au sio? Alikuwa ni mchanga, alikuwa bado ni mdogo. Kwa ilikuwa inatarajiwa hivyo kwamba Tanasha ataolewa na Diamond, lakini ikashindikana, mitazamo ikawa ni tofauti. Tanasha akamchukua mwanae na kila kitu chake akaweza kurudi kwao Kenya, Na zile ndoto zote na mipango yote ikawa imefia hapo. Lakini sasa tunaona hizi tetesi za Zuchu zinakuja, lakini zina staili yake ambayo imekuja kwa namna yake ya kipekee, na tunaona Diamond ameamua kuweka hivyo kwa ajili ya kuweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anataka kuamsha dude. Ni kwamba anataka kufanya kama iwe katika mpangilio wa kibiashara, au sio? Ni kwamba akifanya hivyo ni katika mpangilio wa kibiashara, yeye pamoja na Zuchu waweze kuwa benefit both of them, kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, na tunaona promo kubwa sana aliweza kufanyiwa Zuchu kipindi cha nyuma na kuweza kuingia pale katika lebo ya Wasafi. Lakini sasa Zuchu kama msanii hawezi kuwa mke wa Diamond. Tunaambiwa kwamba Uncle Shamte ni kwamba anajaribu kumkumbusha Diamond kwamba kuna mtoto wako ambaye kwa namna moja ama nyingine anakuangalia kama baba. Kwa hiyo sasa basi hii inaashiria kwamba Naseeb Junior pamoja na Tanasha Donna Oketch, mama yake pamoja na baba yake, ni kwamba yeye ndiye chachu ya wazazi wake kuwa karibu. Kama unavyoona Tiffah Dangote pamoja na Nillan ni kwamba wameweza kusababisha kwa kiasi kikubwa sana Diamond pamoja na Zari kuonana tena, na tunaambiwa kwamba ni miaka miwili Diamond hakuweza kuonana na watoto wake. Lakini sasa tunaambiwa sasa hivi Diamond ni kwamba umri unaenda, kwa hiyo wanataka Diamond aweze kuoa. Diamond inabidi aoe. Sasa ni nani atakayeoa? Tunaona Naseeb Junior ndiye atakaweza kubariki ndoa hiyo kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Na hii inaashiria kabisa kwamba uwezekano upo kwa asilimia kubwa sana. Wengi walidhani baada ya Omah Lay na vitu kama hivyo, tunaambiwa kwamba huyo Omah Lay hawezi ligi hiyo. Ni kwamba hiyo kitu inakuwa ni kama ni stunt. Tunakumbuka enzi za Zari pamoja na King Bae iliweza kutrend sana, lakini mwisho wa siku tukaona mambo yakaweza kupotea. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha atakuwa na Oma, lakini baada ya hapo itapotea kama upepo, haitakuwepo tena, kwa sababu tulidhani labda Zari atakuwa amekaza nati kwelikweli hatarudiana na Diamond, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe alikuja kusalenda na pia kuja kurudiana na Diamond. Kwa hiyo inawezekana kabisa Diamond pamoja na Tanasha wakakaa chini na kuelewana na kuweza kuwa kitu kimoja, na tunaona miaka miwili Zari na Diamond hawakuweza kuonana. Kwa hiyo inawezekana ikazidi hata miaka mitatu Diamond na Tanasha wasiweze kuonana, lakini tunaambiwa kwamba Naseeb Junior ndiye anayebariki ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Usikose habari nyingine ndani ya Mtoto Media, hakikisha una subscribe.